Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Tumehitimisha maandalizi ya mwongozo wa namna ya kuwa na elimu kwa ajili ya maendeleo endelevu. Hilo ni jambo ambalo lipo katika Sustainable Development Goals ambazo dunia ilikubaliana, na nchi za SADC zilikutana, mawaziri wa elimu wakaamua kwamba UNESCO ifanye kazi ya kuratibu maandalizi ya miongozo hiyo kwa nchi zote za SADC. Sasa sisi mwongozo huo umekamilika, ndio tulikuja tunaopitia hapa kwa ajili ya matumizi. Na kazi yake kubwa ni kuona kwamba elimu tunayoitoa sisi inawaandaa vijana vile vile kuelewa changamoto za mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na maendeleo endelevu kwa ujumla wake. Bahati nzuri sana, mwongozo huu unaakisi yale ambayo yapo katika rasimu ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023 ambalo tunatarajia itakuwa imepita siku za karibuni. Kwa kweli hii ni kama ni mkakati wa utekelezaji wa sera ile kwa swala tu la maendeleo endelevu. Ni muhimu sana kwa dunia inavyokwenda sasa hivi, changamoto tunazoziona, mabadiliko ya tabia nchi hasa mabadiliko ya jinsi mvua zinavyonyesha, wakati mwingine joto likiwa kubwa linakuwa kubwa sana, baridi inakuwa baridi kali sana, kilimo inabidi kijiendeleze na kadhalika. Ni vizuri swala hilo vile vile likawa ni sehemu ya elimu ambayo tunaitoa na elimu ya vitendo vile vile, mafunzo ya amali yaendana na maeneo hayo. Katika mwongozo huu nchi za SADC zilikubaliana kwamba kutakuwa na umuhimu sana wa kuangalia masuala ya viwanda, masuala ya kilimo, masuala ya uwekezaji na kadhalika. Na hayo kwa kweli kwetu sisi katika sera ya elimu na mafunzo ni masuala ambayo yamezingatiwa. Elimu yetu ambayo tunaitoa ya mafunzo ya amali ambayo tutakuwa tunaitoa sasa hivi itawaandaa vijana wetu katika mambo ya kilimo, itawaandaa katika mambo ya viwanda, itawaandaa katika masuala mbalimbali ambayo yanaendana na ujasiriamali. Kwa hiyo tunafurahi kwamba hatimaye sisi tuna mwongozo na inawezekana ndio nchi ya kwanza ya SADC kukamilisha kazi hii. Tunaishukuru sana UNESCO pamoja na UNICEF kwa kazi kubwa waliyofanya na wizara mbalimbali ambazo zimeshiriki. Kama mlivyoona, wizara ya Maliasili na Utalii, ofisi ya Rais TAMISEMI wameshiriki vile vile, na wenzetu kutoka Zanzibar kwenye taasisi mbalimbali wamekuja wameshiriki hapa. Ofisi ya Makamu wa Rais, masuala ya mazingira vile vile wameshiriki katika maandalizi ya mwongozo huu.
Kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa siku ya leo kushiriki uzinduzi wa mpango wa elimu kwa maendeleo endelevu ambao utaanza kutumika mwaka 2023 mpaka mwaka 2030, unaolenga kuhusianisha masuala ya hifadhi ya mazingira hususan kupunguza na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu mgeni rasmi, kama unavyofahamu, nchi yetu inakabiliwa na uharibifu wa mazingira unaochangiwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na shughuli za binadamu zisizoendelevu. Aidha, uelewa mdogo wa jamii katika masuala ya hifadhi ya mazingira unachangia uwepo wa athari hizo. Athari za uharibifu wa mazingira umepelekea kiasi cha 80% ya ardhi ambayo ndiyo mama anayebeba uhai wa viumbe vyote hapa duniani imeharibiwa hapa nchini, na hivyo kupunguza uzalishaji wa baadhi ya vyakula na maji, kuongezeka kwa joto pamoja na magonjwa ya wanadamu na wanyama. Hali hizo zinaathiri ukuaji wa mtoto na hivyo kupelekea hapo baadaye tusipohifadhi Tanzania kutokuwa na taifa lenye afya. Ndugu
Naitwa Salum Mkubwa Abdullah kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Niko hapa katika function hii kumwakilisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ya Zanzibar. Kwa kweli tunashukuru sana kuweza kufikia siku hii ya leo kuweza kuadhimisha au kusign strategy hii ambayo tunaita National Strategy for Education Sustainable Development, ambayo ina lengo la kuhakikisha kwamba tunafikia maendeleo endelevu ya 2030. Na katika strategy hii masuala muhimu ambayo yanasisitizwa ni kuhakikisha kwamba tunawapatia vijana elimu ambayo itakuwa na maendeleo endelevu. Kwa upande wa Zanzibar imekuja kwa wakati mwafaka kwa sababu hata sisi wenyewe sasa hivi tuko tunafanya maboresho ya mitaala yetu ya elimu ambayo kutoka kwenye content based curriculum tunaingia kwenye competence based curriculum, ambayo tunaamini kabisa kwamba itaweza kumjenga mwanafunzi kuhakikisha kwamba anatumia knowledge ambayo anaipata kwa ajili ya kutatua changamoto zake mbalimbali za kimazingira, za kijamii, lakini vile vile kuweza kumletea maendeleo ya kiuchumi.
My name is Michael Toto. I'm the UNESCO representative in the United Republic of Tanzania. I'm very happy to be here today to attend this important meeting with the... My name is Michael Toto. I'm the UNESCO representative in the United Republic of Tanzania. I'm very happy to be here today to attend this important meeting with the Honorable Minister of Education, Science and Technology, along with representative of the Minister of Vocational Training in Zanzibar. The event was very important because I have the opportunity to present this important document to the Honorable Minister Mkenda, which is the ESG National Strategy for Tanzania. The document is now validated. Now we have a great job. We need to implement this important document. So I call upon other partners, UNICEF and others, to join our hands, to implement this important document in the mainland and in Zanzibar.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.